Ndo najiuliza. Nimekuwa mtumwa, tumwa mapenzi, na vile mi sina lolote na kuepuka siwezi. Acha nivumilie, nilie, yote yatakwisha.
Mbona unalia?
Hapana, hamna kitu.
Kwa hiyo unanificha mimi? Eh? Mimi nishajua kila kitu kuhusu wewe.
Kibendo, umejua nini? Hmm? Kama mama mkubwa amekwambia mimi nimeolewa humu ndani, amekudanganya. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kazi za ndani tu, na hakuna kingine chochote ambacho kinaendelea.
Ah. Vipi kuhusu milioni 10? Hauna sababu ya kunificha Riziki. Mimi nishafahamu kila kitu. Alafu usiponiambia mimi, unataka umwambie nani? Mimi na wewe ni damu moja. Matatizo yako napaswa niyafahamu ili nijue jinsi gani naweza kukusaidia. Sasa mimi nataka nikuulize kitu. Unataka kuendelea kuishi na mume wako au tumlipe pesa zake ili akuache urudi nyumbani uishi maisha yako na umtafute mwanaume ambaye wa chaguo lako?
Da, kilema kanipola magongo, bila kosa na kula kipondo, ndoa ya mchongo na lamba kisogo, ndo inaniumiza.
Mimi siwezi kuendelea kuishi hapa ndani. Mara kadhaa nimeshamdai talaka yangu, lakini ananitishia tu, na ameniambia kwamba nikitaka mimi nitoke humu ndani basi nimlipe pesa zake. Kiukweli nateseka sana humu ndani. Amemleta mwanamke wake na amenitambulisha mimi kama mfanyakazi tu humu ndani. Kwa hiyo mimi siwezi kuendelea kuishi, japokuwa bado nampenda sana mume wangu.
Love oh money, love oh money, love oh money, ndo najiuliza.
Kibendo,
Nimekuwa mtumwa
sasa pesa zote hizo utazitoa wapi?
mapenzi, na vile mi sina lolote na kuepuka siwezi.
Hutaki kuniuliza maswali kama hayo. Mimi ni mtoto wa kiume, nitajua wapi napozipata hizo pesa.
Nilie yote yatakwisha, labda sio riziki yangu. Da, kilema kanipola magongo, bila kosa na kula kipondo, ndoa ya mchongo na lamba kisogo, ndo inaniumiza.
Je, mwanangu, kwa sasa hivi uko nyumbani, umemaliza masomo yako vizuri tu, na mimi mama yako siko sawa. Kuna mambo mengi yamenizonga sasa hivi. Nimeongea na baba yako mkubwa, amekutafutia shule ya watoto ukafundishe.
He? Mama. Yaani mama, hata kama ndo nimemaliza chuo umekosa kazi ya kunitafutia niende nikafundisha chekechea kweli?
Mm.
Hapana mama, mimi siwezi nikafundisha huko. Yaani mama, haujanitendea haki hata kidogo. Mimi nikajua basi nikimaliza huko utakuja nikae hapa nyumbani ni relax nifanyaje, nitanitafutia kazi ya maana nikafundisha chekechea wa vidudu, yaani ni vidudu.
Wewe hujanielewa vizuri. Hiyo kazi sio kwamba ndo ya moja kwa moja. Hiyo kazi unaenda kujishikiza tu huku ukiangalia kazi yako nyingine ya kufanya. Alafu hiyo shule ya watoto sio kwamba unafundishia hapa Tanzania, ipo South Africa. Ndipo alipokutafutia baba yako mkubwa. Labda nikuambie kitu mwanangu Ji, kitu ambacho ukijui. Shule za South Africa za watoto ni tofauti na za Tanzania. Kule kidogo wenzetu Pesa yao iko juu. Hata mshahara wao ni mkubwa. Kwa nini usiende kule kujitafutia maisha yako kuliko kukaa hapa miaka yote?
Yaani mama iko hivi. Mimi siwezi nikatoa miguu yangu hapa niende sijui ndo huko kwa baba mkubwa alipokuambia kwamba anitafutia sijui ndo kazi ya kufundisha watoto. Siwezi nikatoka hapa mama nikaenda huko. Alafu mama, mimi nitegemea nikimaliza chuo nitakaa na nita relax hapa, nitarudi nyumbani ni likizo fupi. Leo tena unakuja kuniambia mimi masuala ya kwenda kufundisha tena nikafundisha watoto kweli? Au mama hujanimisi?
Kama ungenielewa usingepata shida kwa hili. Lakini kama umeamua hivyo sawa. Mimi sikulazimishi. Maana sasa nikakulazimisha kitu ukaenda kufanya tofauti na nilivyofikiria.
Love or money, love or money, love or money, ndo najiuliza.
Nimekuja kukusikiliza, unasemaje?
Hivi kwa nini umeamua kunizalilisha? Yaani mambo yote mnaonifanyia wewe na mwanamke wako humu ndani bado tu haitoshi. Robi, kumbuka kwamba ulisema mwanamke wako hatakiwi kujua kitu chochote ambacho kinaendelea kati yangu mimi na wewe. Lakini wewe umemwambia kwamba mimi nipo hapa kwa ajili ya kulipa deni. Inahusiana nini? Vipi na mimi nikimwambia kwamba umenioa kwa ajili ya kulipa hilo deni?
Unasemaje wewe? Unasemaje? Nakuuliza wewe, unasemaje wewe? Sasa nataka usubutu kunyanyua mdomo wako alafu mwambie mimi na wewe kinachotuhusu hapa. Wewe unajikuta nani? Eti nitamwambia. Sasa nisikilize vizuri. Mwambie hayo maneno. Lakini pesa zangu utaenda kuzilipa mahakamani. Yaani ukisubutu kutoa domo lako hilo, pesa zangu unaenda kuzilipa mahakamani. Sina mchezo kwenye hilo.
Wewe ni mwanaume katili sana. Yaani umeuza nyumba yetu. Deni lako halijakamilika. Umenioa mimi kwa ajili ya kulipa hilo deni. Kwa hiyo haya mambo unaonifanyia humu ndani ndio nalipa hilo deni lako? Kwa nini usingeniacha mimi nikaendelea na maisha yangu? Najua ningetafuta pesa zako hata kwa kidogo kidogo ningekulipa tu. Na ningepata mwanaume ambaye kunipa furaha katika maisha yangu.
Hey. Mwanaume wa kukuoa wewe akupe amani yupi? Yupi Riziki? Mwanaume gani akuoe wewe akupe amani? Nani anaweza akakuoa wewe? Halafu eti unazungumza hivi ili iweje? Nikuhurumie? Eh? Unazungumza hivyo ili nikuonee huruma?
Sio unihurumie Robi. Umenifanya niwachukie wanaume wote.
Wewe kijana hivi wewe ni nani wewe? Nakuuliza wewe ni nani? Wewe si nilikuonya hapa? Nilikwambia nini kuhusu kufika hapa nyumbani? Sina kuuliza wewe. Alafu inaonekana una mazoea sana ya kuja hapa. Kwa nini unamsumbua mke wangu? Unataka nini wewe?
Mkeo.
Mke wako wewe huyo?
Sasa kama angekuwepo mkeo na unampenda, ungemleta mwanamke mwingine ukaishi naye ndani?
Unasemaje wewe?
Ha? Nisikilize blaza. Ndoa sio ajira mzee. Na usifikirie kwamba huyu anaishi hapa ana ndugu yoyote wa kumsaidia. Bro, huyu ana ndugu zake. Yeah, natural. Labda tusizunguke sana, mimi nimekuja kukwambia. Sisi tupo tayari kukulipa deni lako. Na tukikulipa deni lako blaza, unahakikisha unampa talaka.
Funga mdomo wako wewe. Wewe una hela kunilipa mimi wewe? Nakuuliza, una hela kunilipa mimi wewe? Sikiza nikwambie wewe kijana.
Lipa hizo pesa hata sasa hivi kama unaweza, alafu uone kama simpi talaka huyu aondoke. Unakuja kunitishia hapa mimi?
Ji.
Be.
Upo mwanangu?
Nipo, shikamoo.
Marahaba. Mbona umekuwa kimya toka nimwozeshe shoga yako, sijakuona nyumbani kwangu?
Hamna mama, mambo tu mengi.
Hapa na wapi?
Kuna sehemu tu naenda hapo mbele.
Mama jambo lakini.
Ajambo.
Sawa, sie tupo.
Sawa mama, alafu hivi Riziki unawasiliana naye?
Nawasiliana mwisho juzi nimetoka kuongea naye. Yeye pamoja na mumewe.
Manake mimi kuna siku nilikutana naye, tulikutana njiani, tukawa tumepiga story. Si unajua toka ameolewa sijawahi kukujua kwake.
Ndio.
Nikamwambia basi naomba nipeleke nyumbani kwenu nikakujue. Kweli akanichukua tukaenda mpaka nyumbani kwake. Tumefika kule tukamkuta mume wake. Mama, huwezi amini nilifukuzwa kama mbwa.
Ulifukuzwa?
Yaani amenifukuza kama mbwa. Riziki alikuwa anajitahidi kujitetea, huyu ni rafiki yangu. Akamwambia mimi hapa sitaki rafiki zako wala ndugu zako. Sasa mpaka nikikaa nafikiria hivi Riziki kule anapitia maisha gani? Yaani nahisi kabisa anapitia shida.
Unajua hizi taarifa mimi nazipata, hii nadhani kama mara pili au ya tatu. Sasa sijajua kwa nini Riziki ameshindwa kuniambia. Maana nawasiliana naye tu kwenye simu, na wao nikiongea nao kwenye simu yeye na mumewe wanakuwa na bashasha. Mimi najua watu hawajambo, wanaendelea, maana kama kuna maradhi tutaambizana. Na mimi ni mzazi, siwezi kwenda kwenye nyumba ya watoto kila siku. Na maisha yetu haya ya shida tunaonekana kama tunaenda kuwagongea gongea ili mwisho atatuchoka. Ila kwa hili mimi nashukuru mwanangu. Haya, tusingekutana hapa ungeniambia wapi?
Amna mama, nilikuwa nimepanga nije nyumbani, sema ndio hivyo, shida muda kupata ndio inakuwa ngumu, si unajua tena mama. Sawa.
Basi uje nyumbani basi.
Nitakuja mama, hata usijali.
Haya, msalimie mama.
Haya.
Haya.
Love oh money, love oh money, love oh money, ndo najiuliza.
Hivi shoga yangu, kuna mtu uliniambia umempatia namba, amekutafuta?
Wewe acha tu shoga yangu. Hajanitafuta mpaka sasa hivi, yani hapa nipo sijalala. Ndo nasubiri simu yake tu hapa, huwezi amini shoga yangu.
Wewe tena kama nakuona shoga yangu. Kwa mfano sasa amekupigia, utamwambia nini shoga yangu?
Nakwambiaje shoga yangu, yani uifanye kama unaona, maana hapo nina vibe, ninavyokuambia nina vibe ya hiyo simu yake.
Utamwambia unampenda au?
Sio kumpenda tu, yani wewe fanya tu kama unaona shoga yangu. Si ndio huyo amenipigia? Mungu wangu. Shoga yangu, msubiri kidogo, nahisi hapo kuna namba nyingine imeingia, nahisi ni yeye.
Wewe tena. Haya.
Haya, poa shoga yangu. Hello. Nani mwenzangu?
Mimi ni Kibendo. Kama unakumbuka ulinipa namba zako na ukaniambia nikutafute. Golden, wewe ni mwanamke mzuri sana. Mwanaume yoyote akikuona wewe lazima atatamani kuwa nawe. Ya, kiukweli mimi nataka kukupenda sana. Yaani nimeshakuwa chizi kwa ajili yako. Yaani kama wewe ni hospitali basi ni Mirembe. Golden, naomba nafasi ya kutibiwa kwenye hospitali yako. Naomba unielewe kwenye hilo. Nakupenda sana Golden. Give me one chance nikuonesha mapenzi yangu ya kweli kabisa na ya dhati kutoka moyoni kwangu. Nakupenda Golden. Halo?
Halo.
Mbona huongei?
Hapana. Hivi uliniambia unaitwa nani?
Okay, hujanipata. Mimi ni yule afande.
Abi, jua lizamapo magharibi, naona kiza, sioni wa kunifariji na niumiza. Ifikapo alfajiri ndo miujiza, joto linapanda mwili najiuliza, na kama